Masomo ya Misa Septemba 5, Dominika 23 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya, Isaya sura ya 35 aya 4 hadi ya 7. Waambieni walio na moyo wa uofu, jipeni moyo msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika, na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Somo la pili. Somo katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 2 aya ya 1 hadi aya ya 5. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nyinyi mkamstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahala pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu, mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani, warithi ufalme aliowaahidia wampendao? Neno la Bwana.